Ambayo hawakuweza kuyatazamia. Na akawa anasema kwamba Bwana alionekana mbele zao akiwa ni Mungu wa kuwatetea. Na mstari wa 4 akasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala hawakufahamu kwa masikio wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake anayemngoja. Huyu mtu alikuwa anasema ya kwamba hata zamani za kale Mungu alionekana ni mwema kwa watu na aliyofanya mambo makubwa ambayo hata hawakutazamia. Lakini la ajabu, kuna watu ambao hawakumtambua Mungu na hawakuona kama jambo ambalo Mungu alikuwa akifanya ni la ajabu. Lakini anakumbusha ya kwamba kuna watu ambao waliweza kuona kile Mungu amefanya walipokuwa wanamngojea Bwana. So mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu kumngojea Mungu, kumngojea Bwana. Neno kungoja lina maana ya kusubiri, kutulia, kutarajia na kutumainia. Mtu anayengoja ni mtu ambaye ametulia, ameacha mambo mengine, ametulia, hana wasiwasi, amesubiri. Kwa hivyo yeye ni mwenye subira. Na mtu anayengoja ni yule mtu anayetarajia, anatarajia ahadi ambayo anajua ipo, na huyu ni mtu ambaye anatumaini. Isaya akaambia watu wa Mungu ya kwamba kuna watu ambao hawakuona kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi, wala masikio yao hayakuwa yanasikia kile ambacho Bwana ameahidi, kwa sababu pengine walikata tamaa, pengine walikufa moyo, pengine walianza kumshuku Mungu, pengine walikataa kile ambacho Mungu alikuwa amesema. Lakini akasema wale wanaomngojea Bwana. Nasikia neno la Bwana nasema ati ukiona mstari huu unasema wala jicho halikuona Mungu wala wewe atendaye mambo kwa ajili yake anayemngojea ama anayemngojea. Watu hawakuona kwa sababu pengine hawakuwa na kungojea. Na kwa maneno mengine mtu huyo anasema mtu akingojea, mtu akiwa mwenye subira, anaweza kupokea au anaweza kuona au anaweza kufikia yale ambayo anayatarajia. Ndio sababu Biblia inazungumza kwamba Mkristo anatakiwa kuishi kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia. Mtu anayetarajia ni mtu ambaye anangojea, ana utulivu, ana hope, tumaini. Si maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza ati imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotarajia na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So mtu ambaye anayengojea ni mtu aliye na matumaini. Utaona katika Biblia neno kungojea Limetajwa mara nyingi sana kwa Wakristo ama kwa wacha Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mkristo ni mtu ambaye anatarajia ahadi za Mungu, mipango ya Mungu, njia za Mungu kutimia katika maisha yake. So Ukristo au kumcha Mungu unajumuisha mambo ya kungojea. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na 31, Isaya anarudia maneno haya, anasema wale wanaomngoja Bwana, wanaotulia, wanaosubiri, walio na matumaini katika yale Bwana aliyoyasema, ati Bwana huwatia nguvu, Bwana huwahuisha, Bwana huwawezesha. So watu wa Mungu, mambo ya imani, mambo ya Ukristo yanahusiana na kungoja. Kama kuna kitu chochote ambacho mimi na wewe tutapokea mbele za Bwana, kama kuna kitu chochote ambacho tunatazamia Bwana kukitenda, lazima tuwe na roho ya subira, roho ya kungojea, kwa sababu mwenye kutoa ahadi hutimiza ahadi kwa wakati wake. Mwenye kutoa ahadi ndiye anayejua ni wakati gani wa kutimiza ahadi yake. So mimi ninayetarajia ahadi ya Bwana, Mungu anipe roho ya subira, kwa sababu mimi sitatekeleza kile ambacho nimeahidiwa. Mimi natakiwa kungoja kile ambacho nimefanya nini, nimeahidiwa. Wakristo tuna ahadi nyingi Biblia imetupa. Ulipookoka umeambiwa kuna uzima wa milele. Ulipookoka Yesu akasema atakuwa mchungaji wako. Ulipookoka Yesu alikuambia atakupa maisha mapya. Ulipookoka Yesu alikuambia maisha ya kale yatapita, tazama yatakuwa mapya. So wokovu ni kipawa. Wokovu ni baraka ambayo Mungu anawapa watu. Mambo ya ufalme wa Mungu, mambo ya kiroho, si mambo ya sisi wenyewe kufanya bidii na kazi. Ni mambo yanayotolewa kwetu kwa hiari ya Mungu, yanatolewa kwetu kama baraka. Kwa hivyo mimi mpokeaji, mimi niliye katika upande wa kupokea faida za Mungu, nahitaji roho ya uvumilivu, nahitaji roho ya kungojea, roho ya imani, roho ya kuwa na hope, kuwa na matumaini. Watu wengi tumekosa kushiriki baraka za Mungu kwa sababu hatuna subira. Hatungojei. Hatungojei kwa sababu tungetaka hata tuweze kusaidia Mungu kutimiza ahadi yake. That is why Wakristo katika Kenya wameshikwa mateka na wahubiri wengi kwa sababu wameshindwa kungojea, na kuna watu ambao wanawaambia watawasaidia vitu vitendeke haraka, vitu vifanyike haraka. Ahadi za Mungu. Mhubiri anasimama anasema ya kwamba I have power. Anakuambia wewe ni mgonjwa, Mungu ameahidi kukuponya, lakini hujui ni lini, na wewe unaendelea kuumia. Kwa hivyo anakuambia ya kwamba ukinipako pesa kidogo nitaachilia uponyaji, nitakupa uponyaji. Na unakuta ya kwamba kwa sababu hatuna moyo wa subira, hatuna moyo wa kungojea, tunalipa watu ili watupe hiyo miujiza. Tunalipa watu ili angalau watuharakishie hiyo miujiza.
Wanaonunua anointing oil, unafikiri wananunua anointing oil kwa sababu gani? Wananunua anointing oil ili iharakishe baraka zao, iharakishe miujiza yao. Unaambiwa ya kwamba nina kamafuta hapa ambako wewe ukijipaka shida zako zitaisha haraka haraka, hata hutahitaji kuomba, hata hutahitaji kungojea, bora ujipake, shida zako zimeisha. Unauziwa kwa kitambaa, unaambiwa kitambaa hii ukiwa utakuwa tu nayo kwa mfuko, basi shida zako zitakuwa zimefanya nini? Zimeisha. Hii inaonyesha nini? Watu wengi roho ya kusubiri hatuna. Tunajua Mungu ako, tunajua Mungu anaweza, lakini mara nyingi roho ya kungoja ili wakati wa Mungu na mpango wa Mungu na utekelezaji wa ahadi za Mungu ufanyike hatuna. Ndio sababu tunaendaga kwa watu wanaoitwa waombaji, waharakishe, waharakishe ile mambo ambayo tuko nayo. Tukikwambia wewe mwenyewe omba, tafuta uso wa Bwana, ngoja mbele ya Bwana, unasema ai bwana, it has taken time, imechukua muda. Kwa hiyo mtu mwingine anakuambia ukikuja hapa mimi nitaachilia, alafu unaambiwa weka mikono kwa redio, I receive, receive. Hiyo lugha iko sana, receive. Unasikia Kristo anasema amen, amen, hakukuchukua kwa sababu amengoja sana. Na wapendwa, nani ambayo anakupa hizo ahadi za Mungu? Ni Mungu mwenyewe ama ni mtu? Ni mhubiri anakupa hizo ahadi ama ni Mungu anakupa? Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Waebrania ambacho tumesoma, eti kuna watu walimngojea Bwana, walimngojea Bwana hata wakafa bila kupata ahadi zao, bila kutimiziwa kile walikuwa wanangojea, lakini kile walikuwa wanangojea kimetimizwa wakati wetu. Haleluya! Mungu hasemi uongo, Mungu hachelewi. Wapendwa, unaweza ngoja na kungoja kwako hata kama hautapata wewe, kuna uwezekano Mungu akatimiza ahadi yako wakati ambapo haupo. Na wakati ambapo ulienda kabla hujatimiza ahadi, kabla hujapokea ahadi, je, inamaanisha you are failure? No. By the way, wewe ni mshindi kwa sababu haukukata tamaa. Anayekata tamaa ndiye aliyeshindwa, lakini anayemngoja Bwana, Biblia inasema Bwana humtia nguvu na Bwana hutimiza ahadi zake kwa wakati wake. So mchana wa leo nataka Mungu atusaidie tujue ya kwamba waiting requires patience. Kungojea kunahitaji subira. Subira hiyo inafanya kazi nzuri katika maisha ya mwokovu. Subira inaondoa ubinafsi. Subira inatufanya tunakuwa watulivu. Subira inajenga imani. Unapongojea inamaanisha imani yako ipo. Unapongojea unaruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike. Unakumbuka Yesu akienda msalabani, kabla aende msalabani akaenda kuomba, akamwambia Bwana, roho yangu nasikia imeogopa, nasikia nimeogopa sana. Na akasema, Mungu, ningetaka uniepushe na maneno haya, uniepushe na mambo ya kifo, ninaogopa kufa. Akaomba, akaomba, lakini mwisho wake akamwambia Bwana, isiwe vile mimi ninavyotaka, isiwe vile nimekuambia, lakini iwe vile wewe umepanga. Nashukuru Yesu. Yesu aliacha mapenzi ya Mungu yafanyike, akasema let your will be done.
Hakumwambia Mungu ya kwamba sasa fanya hivi, fanya hivi. Alisema ningependa iwe hivyo, lakini hayo ni mapenzi yangu. Lakini Mungu, acha mapenzi yako yafanyike. Na akangojea. Mungu akamwambia ngojea, sitakuondoa kwenye kifo. Utapitia kifo ili nikutukuze baada ya kifo. Bwana asifiwe. Wapendwa, usiwe unataka mkato wa mambo. Usiwe unataka vitu vikuje kwa njia ya mkato. Acha mapenzi ya Mungu yote yapite. Yakishapita utashangaa ule utukufu utakaokuwa wa mwisho. Niambie, kama Yesu angeacha kukufa, hangekuwa ametukuzwa kama vile alivyo leo. Kama Yesu angeweza kukimbia asiende msalabani, hangeitwa mwokozi wa dunia. Lakini Biblia inasema aliambiwa na Mungu, ngojea. Hata kama mwili wako unaogopa, ngojea mpango wa Mungu utimie. Na mimi nakuhimiza mtu wa Mungu, jifunze kungoja mpango wa Mungu utimie. Unaweza kwenda kuomba kitu kutoka kwa Mungu na isifanyike vile unavyotaka. Usiharakishe Mungu. Wengine wameacha kuomba siku hizi kwa sababu that spirit of patience imeisha. Kwa sababu gani? Wame lose hope. Kwa sababu walimwambia Mungu Januari 30th, Januari 30th 2023, kama utakuwa umefanya, sasa mimi nimekosana na wewe. Na Mungu anangoja mpaka Januari 20th ama 30th. Wewe unaachana na Mungu na kumbe Mungu alitaka kufanya February 20th. Kwa sababu mawazo ya Mungu si mawazo yangu na si mawazo yako. Mpango wa Mungu si mpango wangu na si mpango wako. Tujifunze kumwambia Bwana, we will wait for your will to be done. Hallelujah. We will wait until you fulfill your promise. It is you who has given this promise. I will wait for that promise. Nashukuru watu kama akina Simeoni in the book of Luke chapter 1. Is it Matthew? Matthew. Ati huyu mtu wakati Yesu alipokuwa analetwa kuwekwa wakfu, mzee mmoja alikuwa kwenye hekalu na alikuwa amezeeka, amengoja miaka mingi kuona Masihi mpaka, lakini Biblia inasema alikuwa anaendelea kungoja mpaka akiwa mzee sana. Wakati ambapo Yesu aliletwa, akamshika Yesu mikononi mwake hivi na akasema, sasa roho yangu inafurahi kwa sababu nimeona kile nilikuwa nikingojea kwa muda mrefu, hata nikifa sasa nina furaha. Ninatamani Mungu atupe roho ya kungojea Bwana, ili kwamba tusiwe watu wa kulalamika na kuona ni kama Mungu ametuacha na kuona ni kama Mungu huwa hafanyi mambo. Tunakuwa watu ambao imani imepotea. Nataka kutaja hii imani hutokana na moyo wa subira, nayo imani inakupa uwezo wa kungojea. Imani inakupa roho ya kutosheka. Unamwambia Mungu ya kwamba ninajua una mpango nami, ninajua unaniwazia mema, ninajua wewe ni mponyaji wangu, ninajua kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Hata leo nikiwa mgonjwa, hata leo nikiwa mgonjwa, najua ya kwamba wewe umeniponya, lakini nangoja wakati wako, nangoja mapenzi yako. Wakristo, wakati mwingine si lazima Mungu azuie magonjwa ikuje kwako. Mungu anangoja magonjwa wakati mwingine ikuje kwako ili ajitukuze kwenye magonjwa hayo. Haleluya! Angalia vile Lazaro alivyokuwa.
Lazaro, dada za Lazaro walitumana Yesu akuje amsaidie Lazaro asikufe. Lakini maandiko yanasema Yesu akajichelewesha tu, akaja wakati ambapo ndugu huyo amekufa, dada hao wawili wamekata tamaa, wamekufa moyo. Yesu akaja wakati ambapo hawakutarajia, akakuta hata Mariamu aliyekuwa rafiki yake alikuwa amepoteza tumaini. By the way, hata Yesu alipokuja huyo msichana, badala hata ya kumzungumzia alikasirika tu na akalia. Akawa anasema moyoni mwake, why come now? Kwa nini unakuja saa hii? Tumemzika kitambo, anaoza, sasa unakuja nini? Yesu akasema, nimekuja ili Mungu atukuzwe. So wapendwa, si lazima ulazimishe Mungu afanye vile unavyotaka. Jifunze kumngoja Bwana. Haleluya. Jifunze kumngojea Bwana. Bwana anaweza kukushangaza wakati ambapo wewe ulifikiri ya kwamba amesahau, atakuja kwa wakati wake. Na mapenzi yake yakifanyika, utukufu utamrudia. Haleluya. Na Bwana atakapoanza kufanya mapenzi yake katika maisha yako, waliokudharau wataanza kunyamaza. Bwana atafunga midomo yao. Kuna watu watakuangalia waseme, angalia ujinga wako, ulisema kumfuata Yesu, mbona hauna hii, mbona hii haijatendeka? Mpaka wewe mwenyewe utafikiria, kweli mimi nimemfuata Yesu, nimeomba sana, mbona hii haitendeki? Bwana anataka watu ambao wanajifunza kumngojea atende mapenzi yake. Wakati mwingine ati wewe unaona amechelewa, Mungu huwa hachelewi. Anakuja kwa wakati aliyopanga. Na ni nini anachotaka? Anajitaka Wakristo wajifunze kumngojea. Haleluya. Hebu tuangalie huo mstari wa Isaya 40, Isaya 40 verse 30 and 31. Isaya 40 verse 30 and 31. Isaya anasema nini? Wenye mashini, wenye mashini. Leo ukianza kusoesha watu tena uanze kuchelewa. Acha tuende kwa Biblia, inaonekana mmekuwa slow. Okay. Isaya 40 mstari wa 30. Huu mstari unasema hivi: hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka. Tusonge. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hii mambo yote wapendwa, yanatuambia God, unapojifunza kumngojea Bwana, Bwana hukupa nguvu za kuendelea kungoja hata kama vitu vinaonekana ni vigumu. Na unapoendelea kupata nguvu za kumngojea Bwana, hautazimia. Utangoja watu wengine wachoke, lakini wewe utaendelea kungoja. Na wakati wa Bwana utakapofika, Bwana atajitukuza. Mungu si mwanadamu atuambie uongo. Mungu si muongo. Kama Bwana amekuahidi jambo, wapendwa, jifunze kuamini na jifunze kungojea. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo unayotarajia. Unapoamini unangojea wakati wa Bwana ufanye nini? Utimie. Kuna mtu mmoja anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati, Second Kings, Second Chronicles, sorry. Ya Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari ule wa 12. Ni mambo gani ambayo Yehoshafati Alikuwa anaambia wale waandani wake, wale watu waliokuwa wakimfuata. Hii ni Second Chronicles au Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 12. Ya huo. Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Maombi ya mtu huyu, tunaambiwa mataifa matano yalijiunga pamoja kuja kuangamiza taifa la Israeli. Naye Yehoshafati alikuwa mfalme wakati huo, akaogopa sana, akashindwa atafanyaje, na akaita watu wake akawauliza tufanyeje? Wakamwambia msaada wetu huwa ni kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo akaenda kwa maombi, akaalika watu waende kwa maombi, na mstari huu anasema, Mungu wetu, anamuita Mungu, anasema, je, hautawahukumu? Utaua hawa watu? Utaacha hawa watu watuangamize? Utawafanyia nini watu hawa? Anasema maana sisi watu wako hatuna uwezo juu ya watu hawa wengi, hatuwezi kuwapiga. Wanakuja kwetu, wametuzingira, hatuna uwezo, hatujui tufanye nini kwa sababu hatuna uwezo. Na akamaliza kwa kusema ya kwamba lakini macho yetu tumeyaweka kwako, kumaanisha ya kwamba tumaini letu tumeliweka kwa Bwana. Sisi tunakungojea, sisi tunakungojea, hatujui kitakachotendeka. Sisi wenyewe hakuna chenye tunafanya, lakini tunakungojea. Wapendwa, challenges katika maisha ni nyingi. Huenda kuna mambo umetazamia ya kwamba Mungu ayafanye na hayafanyiki. Huenda umetaka hata umejaribu kufanya vitu wewe mwenyewe havifanyiki. Biashara unasukuma haviendi, mipango unapanga haifanyiki, unaomba vitu havifanyiki, mpaka unafika mahali unazungumza kama watu, je, Mungu hautafanya kitu? Hapo ndio mahali watu wengi wanachanganyikiwa, wanaanza kutafuta. Zamani walikuwa wanaenda kwa waganga, lakini siku hizi wanaenda kwa waganga wa siku hizi, advanced witch doctors ambao wanaitwa abasari, waombaji. Na kuna waombaji mara mbili, kuna waombaji waliosoma na waombaji ambao hawajasoma. Waombaji ambao hawajasoma ni kama hawa Jehova wa Tongareni. Hii ni watu waliosoma. Hii ni watu ambao hawajasoma, wanadanganya watu tu, na watu wapumbavu wapumbavu ndio wanaenda kwao. Watu maskini maskini ndio wanaendanga hapo Tongareni. Lakini iko waombaji ambao wamesoma kama the mighty prophet, 5 doctorate degrees, 5. Hii ni Musali msomi. Kama ingine ya Mombasa, Musali msomi, ambao wananasanga watu wakubwa wakubwa wenye nini, wenye mali, waliosoma. Wenda kwa mikutano ya the mightiest prophet ushangae ma doctors, ma watu wakubwa wakubwa wa hii Kenya, mpaka serikali yote nzima iko huko. Musali msomi ambaye huwa anasoma science, anajua ya kwamba after this period kutakuwanga na earthquake huko Tokyo au mahali fulani, na anasema ya kwamba in 2 months or 3 months there will be an earthquake. Msomi, na watu wanasikia mtetemeko, wanasema si umeona amefanya, na ni sayansi ya kusoma, msomi huyo. Lakini wale wapumbavu wasiojua wanaona mtu ambaye amezaliwa hapa anaitwa Wanyonyi, ni Mbukusu, lakini ati yeye ni Yesu.
Watoto wake ni wako na kuwashako, hawana hata chakula, watoto wa Yesu. Na ati ni malaika Mikaeli na Gabrieli. Tunaona huyu msaji wa watu ambao wasiosoma huyu. Kwa sababu watu waliosoma wangejua tu hii ni uongo. Wewe wapendwa, unaendanga kwa msaji kwa sababu gani? Kwa sababu umengoja, unaona kama Mungu hatafanya, msaji anakuambia anakufanyia. Na unakimbia hapo. Na hakuna kitu atakufanyia wapendwa, ni ukora, anataka umulishe. Kuna msaji mmoja huyo wa Mombasa anaishi kwa nyumba ya 32 rooms. Nyumba yake ya kuishi 32 rooms. Usimuone kama amekonda ufikirie ni mtu wa mchezo. Kwa pesa. Kwa nini? Ni kwa sababu akili, tumia akili. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu akituahidi, Mungu akituahidi, yeye huwa anatimiza. Lakini wakati wa kutimiza ni yeye mwenyewe anaamua. Kwa hivyo mimi ambaye ninayepokea nijifunze kuwa mnyenyekevu, nijifunze kuwa mwenye subira. Mungu anipe roho ya kungojea. Wakati wa Bwana ndio ulio bora. Watu wanaongojea Bwana, hadi maandiko yanasema watatiwa nguvu, wataruka kama tai hata wakati shida zipo. Wale wanaongoja Bwana hata kama kuna njaa, hawataona njaa kama sasa ndio kifo, kwa sababu hata watu wanakufanga na chakula kwa mdomo. Usianze kulianga ati njaa sasa inakuua, kwa sababu hata unaweza kukufa ukikula. Wewe amini Mungu, amini Mungu, ukajua ya kwamba Mungu aliyekuweka katika ulimwengu huu anajua haja za moyo wako, anajua mahitaji uliyo nayo, na anajua ni wakati gani. Nilikuwa nikiona mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya vibarua, akiteseka, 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 lakini miaka mingi sasa, wakati amezeeka, mtoto yake alimletea gari mbichi. Gari mbichi, my friend, gari yenyewe tu, hata ikitembea hapo usikii, yaani ile mbichi yenyewe kabisa. Mama akaangalia akasema, kweli kabisa, kweli kabisa inatendeka. Akaanza kusema ingekuja kwa mapema, wacha upuzi, imekuja wakati ambao imekuja. Kuwa mtu mwenye kuacha mapenzi ya Mungu yatendeke. Subira pia inakufungua macho na inakupa knowledge, ufahamu ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Unaweza kumtegemea Mungu. Haleluya. Wapendwa, tusio watu wenye kupenda mambo ya haraka. Unafanya biashara mpaka unapiga mkepe huko chini ili kwamba upate faida. Naendanga hapo Kambogi. Sijui kama kuna mama wameokoka hapo. Unaona hiyo matunda imewekwa hapo hivi na vimwero. I am telling you there's nothing. Wameweka ndani mavitu hivi, wameweka matunda mbili, wewe unafikiria ati kikapu imejaa. There's nothing ndani. Wakimwaga hivi unakuta kumbe ni magunia iko ndani ya hiyo kikapu. Si ati ni matunda. Matunda tu mbili juu ambayo imejaza kwa kikapu. Na kumbe ndani ya kikapu kwenyewe kuna magunia yamewekwa ndani. Mnataka faida. Mimi nasimamanga hapo wakati mwingine, hey, wacha hiyo matunda inaonekana ni mingi. Wakati unaenda hapo, there's nothing. Na wengine ni Wakristo wazuri. Mkristo mzuri usa tu ukweli. Hata kama utaweka bei kali, lakini kikapu tu ikue ni kikapu. Kikapu ya ukweli. Mkepe wa omena ibaki tu mkepe ya omena. Sio kukata alafu utunge kitu kingine juu. Oh, ni wewe. Mbona unaniangalia kama ni wewe? Si wewe, ninasema mtu anayefanya hivyo. Wewe ngojea Mungu wapendwa, usianze kutaka utajiri wa haraka na vitu vya ujanja ujanja. Ishi ukiwa mwokovu. Watu watembea waseme ya kwamba.
Hata wakati ukienda kama amepima sukari yake, sukari hiyo ratili ni ya ukweli. Halo? Lakini unapunguza bei na kumbe hata umeibia yeye zaidi, kwa sababu kilo ulikatiza ni 3 quarters. Quarter uliiba. Mungu atusaidie watu wa Mungu, tuanze kuwa watu wa kungojea Bwana. Ukuwe mtu ambaye uko patient. Na watu wa kawaida si wanasema ya kwamba patience pays, eh? Yaani wameona kabisa mtu mwenye subira huwa anapata faida, anapata faida. Nimalize kwa kusema ya kwamba ukiwa mtu mwenye subira inakupa, it builds your hope, inajenga tumaini lako. Zaburi 25 mstari wa 15. Zaburi 25 mstari wa 15. Ukiwa mwenye subira, mtu ambaye anayemgoja Bwana, wewe unajifunza kujisubmit, kujitolea, kujipeana mbele za Bwana. Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 na mstari wa 9. Pia unapokuwa mwenye kungojea Bwana, kungojea Bwana kuna kutayarisha wewe kuwa mtendaji wa neno na mtu anayeishi kulingana na neno. Hiyo Isaya 40 mstari wa 30 na 31. Namaliza kwa kutaja hivi ya kwamba ni nini ambacho wewe unatazamia kutoka kwake Bwana? Don't be in a hurry. Usianze kuwa na pupa na hamaki na kujaribu kusukuma vitu mpaka ndio unaendaka kwa wasanii. Ati nyota yako imeenda Tanzania, mtu akurudishie. Iliendaka Tanzania ukifanya nini? Haleluya. Watu wa Mungu, wacha hiyo haraka. Wewe ngojea Mungu na Mungu atakuja kwa wakati wake. Haleluya. Mungu atakuja kwa wakati wake. Si lazima Mungu atutendee sisi wote sawa. Unaona ndugu yako anaanza kufanikiwa, anafanya tu biashara kidogo kidogo, anafanikiwa, wewe unaenda unasema nitaenda kwa mganga ili nimupite. Wewe fanya mapenzi ya Mungu. Na by the way, si lazima uwe tajiri ndio uwe mtu wa maana. Halo? Unafikiria tu kuwa tajiri ndio wewe mtu wa maana? Unaweza kuwa mtu wa maana hata ukiwa tu hauna pesa, wewe ni mtu tu wa kawaida na watu wanakuheshimu katika area, ambayo ni kitu cha muhimu. Naomba ya kwamba Mungu atupe roho ya subira. Kwa mwenye kusubiri atasikia sauti ya Bwana kwa wakati wake. Mwenye kusubiri ataponywa kwa wakati wa Bwana. Mwenye kusubiri atalindwa na Bwana kwa wakati wake. Paulo akasema, mimi sijihesabu kwamba nimefika. Kila siku nina matumaini ya kesho. Nakaza mwendo ili nikaweze kumaliza mwendo salama. Napigania taji, naichuchumilia yaliyo ya mbele. This is a man of hope, mtu anayemngojea Bwana. Haleluya. Watu ambao wanangoja mapenzi ya Bwana ifanyike katika maisha yao. Sijui wapendwa, kuna kitu unatarajia kutoka kwa Bwana? Sijui kuna kitu unaomba kutoka kwa Bwana. Usiwe na haraka. Pray until something happens. Watu wanasema push. Pray until something happens. Na Mungu atafanya kwa wakati wake. Haleluya. Mungu hachelewangi. Mama, hiyo nyumba utajenga siku moja. Mama, hiyo plot, hiyo hapo mahali unaishi kwa lami, siku moja utakuwa na ploti yako kabla hujakufa, kama wewe ni mtu anangoja Bwana. Usianze kuwa mwizi, usianze kuwa mjanja, usiende kuleta vita na watu. Ngoja Bwana. Haleluya. Hata dada wengine ambao hujaolewa, wapendwa, usiku hii nyinyi mnacheza. Watu wanaolewa na miaka ya 60, alafu wewe unajifanya hapa ati umechelewa na uko na 25. Wewe acha mchezo. Watu wanangojaga Mungu, my friend, mpaka Mungu unasikia ameniala kabisa.
Lakini anaolewa. Mpaka wewe unashangaa. Mungu anafanyanga mambo. Juzi mmeona kwa magazeti kwa mwaka jana mtu alizaa mtoto, mama ambaye ana miaka 65 alipakata mtoto, yani alibeba mtoto bwana. Wewe unaweza fikiria ati kuna vitu haviwezekani mbele za Mungu. Biblia inasema there is nothing impossible with God. Just keep on waiting. Watu wameshuhudia vile ambavyo wamekaa watoto bila watoto miaka 15, lakini siku hizi wana watoto kadhaa. Alafu mwanaume unaanza hapa ujinga, ati wacha nioe bibi nyingine. Wewe ni upuzi wa haja juu. Unaoa bibi nyingine kwa sababu gani? Ati kwa sababu unafanya nini? Ati mama hajaleta mtoto. Kama ulikuwa unajua vile watoto wanaletwa, mbona ulioa yeye? Si ungeenda utafute yule ana mtoto. Lakini Mungu kwa sababu ndiye anayepeana watoto, si muombe Mungu, si ungojee Mungu. Haleluya. Na nani alikwambia ati watu wenye watoto ndio wetu wa maana? Ni Uluhya tu, ni Uluhya tu na Uafrika ndio inakusumbua. Halo. Sijasema wewe. Nimesema ya kwamba lazima tumwamini nani? Mwamini Mungu. Kuna wandugu wanakujanga wanasema, unajua bibi yangu hana mtoto na mimi nataka kuoa ingine. Mimi nataka kuanguka nioe bibi ingine. Acha na vitu vya upuzi. Halo. Ati kwa sababu mama yangu anangoja mjukuu. Mama yako alizaa yake, wachana na wewe. Tuendelee kumwamini nani? Bwana. Na siku moja Bwana atatukumbuka, sawa? Haya, hiyo amekataa kusema amen, lakini hiyo ndio kweli. Hebu tuendelee kumwamini Bwana na Bwana atatubariki. Hebu tuombe. Naomba Mungu atupe roho ya kusubiri, roho ya kuwa waaminifu mpaka wakati wa mwisho, roho ya kungojea Bwana, roho ya kukaa mbele za Mungu hata kama itachukua muda gani. Bwana wetu ni mwaminifu na Bwana wetu ni mtimiza ahadi. Yeye ndiyo ameahidi, na kama ameahidi atatenda. Tusiumbeumbe katika imani yetu, tusianze kumwaibisha Bwana. Huenda Bwana anakuja kesho na wewe unajichafua leo. Huenda Bwana anakuja asubuhi na unajichafua jioni ya leo. Endelea kumngoja Bwana. Bwana ambaye ni mtoa ahadi ataitimiza kwa wakati wake, na atakapoitimiza, furaha na shangwe na utukufu vitamrudia Bwana, kwa sababu yeye ni mwema. Baba, katika jina la Yesu, tunajua ya kwamba wanadamu mara nyingi hatuna moyo wa subira. Mara nyingi Bwana tunachoka na tunakata tamaa, tunajiondoa hata kwa imani. Wakati unapotembea Bwana, wakati mwingine unakuta tumeondoka kama vile ambavyo Adamu alivyoondoka katika shamba la Edeni. Ulipokuwa unamtembelea ukakuta amejificha, amejichafua, amejiharibu. Lakini Bwana, wewe unangoja, unatamani kuona wale watu wanaokungoja, wale watu wanaovumilia, watu ambao wanaweka matumaini yao kwako, nawe utawainua kwa wakati wake. Wewe utawatia moyo kwa wakati wake, na ushindi utakapokuwa umetimia, wewe utajitwalia utukufu. Tusaidie kuwa watu wa subira, tusaidie kuwa watu wa imani. Jina lako libarikiwe. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Okay, mchana wa leo tunamalizia shughuli.